Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
N'Djamena na katika miji miwili ya kusini kufuatia mapigano wakati wa maandamano ya kuunga mkono demokrasia yaliyosababisha vifo vya takriban watu 50. Maandamano hayo yaliyopigwa marufuku kutaka mabadiliko ya haraka kwa utawala wa kidemokrasia yalifanyika siku ambayo kiongozi wa junta Jenerali Mahamat Idriss Deby alitarajiwa kujiuzulu. Mkutano wa mapema mwezi huu uliongeza muda wa utawala wa Deby kwa miaka 2. Waziri mkuu mpya Saleh Kebzabo amesema machafuko hayo ni sawa na uasi wa kutumia silaha. Vilevile serikali ya Chad pia imesitisha shughuli za vyama vitatu vya kisiasa. Jenerali Deby alitangaza hali ya hatari Jumatano usiku kutokana na mafuriko makubwa. Uingereza inatazamiwa kupata waziri mkuu mpya mwishoni mwa wiki ijayo baada ya chama tawala cha Conservative kutangaza maelezo ya kinyang'anyiro cha haraka cha kumchagua kiongozi wake kufuatia kujiuzulu kwa Liz Truss. David Nkya na maelezo.
Truss alijiuzulu baada ya wiki 6 za malumbano katika kazi yake, huku akiwa na muda mfupi zaidi wa waziri mkuu kuhudumu katika historia ya Uingereza. Kufuatia shinikizo la kujiuzulu katika chama chake, Bi Truss amesema hangeweza kutoa punguzo la ushuru aliloahidi na ambalo kwa kiasi kikubwa lilikuwa limetekelezwa. Iwapo mgombea mmoja ataibuka kufikia siku ya Jumatatu, basi atakuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza. Lakini ikiwa wagombea ni zaidi ya wawili, mchakato huu unaweza kuchukua hadi mwisho wa juma.
Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky ameishtumu Urusi kwa kutega mabomu kwenye bwawa la kuzalisha umeme katika eneo la Kherson kusini mwa Ukraine ambalo liko chini ya udhibiti wa vikosi vya Moscow. Katika hotuba yake ya kila siku, Zelensky amesema ikiwa mtambo wa nishati wa Kakhovka utaharibiwa itasababisha janga kubwa nchini humo. Bwawa hilo liko kwenye mto Dnieper kutoka mji wa Kherson. Awali Bwana Zelensky aliwaambia viongozi wa Umoja wa Ulaya waliokutana mjini Brussels kwamba uongozi wa Urusi umetoa amri ya kugeuza mfumo wa nishati kuwa uwanja wa vita. Akizungumza kwa njia ya video, alionya kwamba kukatika kwa umeme kunaweza kuchochea wimbi jipya la wakimbizi wa Ukraine barani Ulaya.
Також Росія провокує нову.
Urusi pia inachochea wimbi jipya la uhamiaji wa raia wa Ukraini kwenda nchi za Ulaya. Ugaidi wa Urusi dhidi ya mitambo yetu ya nishati unalenga kusababisha shida nyingi za umeme, hasa katika msimu huu wa baridi na kwa raia wengi wa Ukraini kwenda katika nchi zao.
Поїхали до ваших країн.
Umoja wa Mataifa umesema Colombia, ambayo ni mzalishaji mkubwa zaidi duniani wa dawa ya kulevya aina ya cocaine, imevunja rekodi yake ya kulima koka, kiungo kikuu cha dawa hiyo. Ripoti mpya kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ya dawa za kulevya na uhalifu ilifichua kuwa eneo la mavuno ya koka nchini Colombia iliongezeka kwa asilimia 43 mwaka jana hadi zaidi ya hekta 200,000, idadi kubwa zaidi tangu shirika hilo kuanza kukusanya data hizo miaka 20 iliyopita. Dawa nyingi haramu husafirishwa katika mataifa ya Marekani na Ulaya. Rais mpya wa Colombia Gustavo Petro ametaja vita dhidi ya dawa hizo kama hatua iliyofeli. Hii ni BBC.
Nam ni muhtasari wa habari za dunia huu uliowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Msikilizaji, unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika wetu internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Uingereza inatarajiwa kuanza mchakato wa kumpata waziri mkuu hadi mwishoni mwa wiki ijayo. Hii ni baada ya chama tawala cha Conservative kutoa dondoo za kusaka mgombea wa nafasi hiyo kutokana na kujiuzulu hapo jana kwa aliyekuwa waziri mkuu Liz Truss ambaye ameongoza kwa takriban majuma 6 peke yake. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Iwapo mgombea mmoja ataibuka ifikapo Jumatatu atakuwa ndiye waziri mkuu, lakini kukiwa na wagombea zaidi ya wawili ama zaidi, basi mchakato huo utaendelea hadi mwishoni mwa juma. David Lammy ni waziri kivuli wa mambo ya kigeni wa chama cha upinzani cha Leba. Anasema chama cha Conservative kimegawanyika, ambapo itakuwa vigumu kwa wabunge kukubaliana, na mwendelezo wa mgawanyiko huo utaongeza hali mbaya kwa taifa.
Yeyote watakayemchagua kama kiongozi wao mpya.
Atakuwa na matatizo yale yale ya Theresa May, yale ya Boris Johnson na ambayo Liz Truss amekuwa nayo katika kusimamia chama hicho. Lakini hali mbaya ni kwamba wana matatizo hayo wakati ambapo Uingereza ina tatizo la nishati, mgogoro wa gharama ya maisha, mgogoro wa mfumuko wa bei na mgogoro wa mikopo ya nyumba kutokana na maamuzi ambayo Liz Truss alifanya.
Of the decisions that Liz Truss made.
Uchaguzi mkuu ujao ndani ya taifa hilo haupaswi kufanyika hadi angalau mwaka 2024. Bi Truss mwenye umri wa miaka 47 amesema atasalia ofisini hadi mrithi wake atakapochaguliwa. Uongozi ujao unatarajiwa kukirithi chama chenye misukosuko kilichokaa madarakani kwa takriban miaka 12 huku kikiwa na misukosuko ya ndani na nje ya nchi.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Serikali inayoongozwa na jeshi nchini Chad inasema takriban watu 50 wameuawa na wengine zaidi ya 300 kujeruhiwa katika siku moja ya maandamano ya kudai mabadiliko ya haraka kuelekea utawala wa kidemokrasia. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wa BBC Ishaq Khalid kutoka Abuja, inawasilishwa na Sam Batenzi.
Machafuko hayo yalitokea siku ambayo Rais Mahamat Idriss Déby alikuwa na lengo la kuachia madaraka. Hata hivyo, utawala wake umeongezewa muda wa miaka mingine miwili kufuatia kuundwa kwa serikali ya mpito. Waziri mkuu mteule wa taifa hilo la Chad, Saleh Kebzabo, amesema baadhi ya waandamanaji walikuwa na silaha na askari wa usalama walikuwa miongoni mwa waliouawa. Ametangaza amri ya kutotoka nje katika mji mkuu wa N'Djamena na miji mingine miwili iliyokumbwa na maandamano. Kiongozi wa upinzani nchini ameiambia BBC kwamba maandamano yataendelea hadi matakwa ya waandamanaji yatakapotimizwa. Waandamanaji hao wanasisitiza kuwepo haraka kwa utawala wa kidemokrasia, lakini serikali ya Chad inayoongozwa na jeshi la Mahamat Idriss Déby inasema hilo halitafanyika mpaka hapo mwaka wa 2024. Taarifa kutoka katika hospitali kuu ya N'Djamena zinasema madaktari wamezidiwa na kutoa huduma kwa watu wengi waliokuwa na majeraha ya risasi. Nchi hiyo ilikumbwa na mzozo wa kisiasa tangu rais aliyedumu muda mrefu Idriss Déby kuuawa Aprili 2021 alipokuwa akiwatembelea askari waliokuwa vitani.
Taarifa hiyo ya Ishaq Khalid kama ilivyowasilishwa hapo na Sam Batenzi. Wawekezaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania wamekubaliana namna ya kuanza kufadhili miradi ya vijana wa nchi zao hizo. Hiyo ni kulingana na ukosefu wa ajira kwa vijana wengi baada ya kumaliza elimu ya vyuo vikuu. Mkutano wa kwanza wa wawekezaji hao umefanyika mjini Kinshasa kabla ya ule mwingine ambao utafanyika nchini Tanzania hapo baadaye. Mwandishi wetu wa Kinshasa, Mbelechi Msoshi, huyu hapa akieleza zaidi.
Nashirikisha Tanzania katika miradi kama haya sababu Tanzania kwanza ni nchi rafiki, pia Tanzania ni nchi ambayo imetulia na wamekuwa na miradi fulani fulani ya maendeleo inaendeka vizuri kule, na wakati mtu unaona mwenzio anaendelea, sherti kumzogelea na kujifunza kwake.
Patricia Maisha ni mmoja wa viongozi wa kundi la wawekezaji wa sekta ya kibinafsi nchini DRC. Ameanza kueleza hapa kwa nini wamechagua wawekezaji wa Tanzania kushiriki nao pamoja ili kuangalia vipi kuokoa vijana ambao wanaendelea kutafuta ajira katika kampuni za serikali badala ya kuunda ajira wenyewe. Patricia Maisha amesema katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo vijana wengi wanaleta wazo za miradi mbalimbali, lakini hawapate mkopo toka kwenye benki. Kwa hiyo wawekezaji toka Tanzania na DRC lazima watumike pamoja na kuanza kusaidia vijana wa nchi zote mbili.
Shida ni nyingi, lakini shida kubwa ni hiyo ku access kwenye financement. Vijana wanakuwa na shida sababu kupata pesa inakuwa shida. Kuna wale ambao wamekuwa na miradi mzuri, lakini inabidi wasaidiwe na ili miradi yao ipate kuendelea, na ndipo hivyo sisi tuliona kama kwa kuwaunganisha na wenzao vijana na wengine wafanyabiashara huko, kusudi waweze kuchanga nguvu, wajifunze kwa wenzao, ili nao wakomalishe miradi yao na kampuni zao zipate kuendelea.
Emmanuel Ebaswa anawakilisha huku chumba cha wafanyabiashara wa jumuiya ya nchi za kanda ya maziwa makuu. Amesema ikiwa wataendelea kusubiri ajira toka serikali, basi vijana wengi wataendelea kubaki bila ajira, ijapo sekta ya kibinafsi ina uwezo wa kuajiri vijana wengi kuliko serikali. Ni muhimu sasa kuwasaidia.
Ndio maana tumejikusanya na tumejipanga baada ya kuliona hilo kwamba watu hawawezi wakaajiriwa tu katika sekta za kiserikali, bali pia kuna vitu sisi wenyewe tunaweza tukavifanya na vikasaidia watu wengine na ni kuajiriwa. Mfano, mimi ni representative Chamber of Commerce, lakini pamoja na hiyo Tumeona vizuri kuwe na chombo hiki ambacho ni cha mashirikiano.
Kwa mujibu wa Emmanuel Ebaswa, mradi kama huu unapangwa kuenea katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki na unaweza kushinikiza viongozi wa eneo hilo kuchangia katika uimarishaji wa usalama nchini DRC.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Msikilizaji, tembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com kusoma taarifa nyingi. Taarifa kuu hapa ni kuhusiana na kwa nini waziri mkuu wa Uingereza alijiuzulu Liz Truss, lakini yako mengi kumuhusu kiongozi mpya wa Uingereza kujulikana ndani ya wiki moja. Liz Truss ajiuzulu kama waziri mkuu wa Uingereza. Yako mengi yameandikwa kuhusiana na yeye hapa. Unaweza ukatembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com msikilizaji, na taarifa hii ndio taarifa yetu tunayoiangazia asubuhi ya leo, ambapo imemgusa Siza Kitego kutoka Mwananyamala kwa Kopa, Dar es Salaam. Yeye anasema kujiuzulu kwa waziri mkuu wa Uingereza inabidi iwe somo kubwa la demokrasia, hasa kwa baadhi ya nchi za Kiafrika na dunia kwa ujumla, ili kulinda maslahi ya nchi na raia kwa ujumla wake. Maoni yake ameandika hayo. Tuandikie msikilizaji, ukurasa wetu wa Facebook ni BBC Swahili. Na sasa moja kwa moja tunakwenda viwanjani na David Nkya.
Oh yes, namna hiyo. Asante sana Skola Kisanga, Ijumaa imefika, usio bana? Sasa tuanze kuangazia matokeo ya ligi kuu soka England iliyopigwa usiku wa leo, ambapo Fulham amewachapa Aston Villa goli 3-0, Leicester City 2, Leeds United 0. Katika michuano pia ya Europa, Arsenal wakaifunga PSV goli 1-0. Kunako alishinda 1-0 Arsenal.
0-0. Arsenal na PSV.
Alishinda moja. Wewe ulikuwa umehamia kwenye chumba kingine.
Ndio maana sikuona goli la pili.
Goli ukuona goli lile la Arsenal.
Na upande wa pili. Basi.
Sasa kunako La Liga, ligi kuu ya Hispania hii, Barcelona ikailima Villarreal ama manyambizi hawa goli 3-0, mchezo ambao ulikuwa na kasi ya ajabu yake pale club katika dimba lile la ambapo pia tulimshuhudia Robert Lewandowski akifunga magoli mawili. Kwingineko pia klabu ya Aston Villa imethibitisha kumfuta kazi meneja wake Steven Gerrard baada ya kuwa na mwanzo mbovu katika dimba la Villa Park. Katika taarifa ya klabu hiyo, Villa imesema imefikia makubaliano ya kuachana na Gerrard kwa manufaa ya klabu na mashabiki wake. Villa ipo nafasi ya 17 katika msimamo wa ligi huku ikikusanya alama 9 peke yake katika michezo 11 ambayo imecheza. Katika tennis basi, Coco Gauff amekuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi tangu Maria Sharapova alipofuzu fainali za WTA mwaka 2005. Mchezaji huyo mwenye miaka 18 pia amepata mafanikio hayo makubwa akiwa na mchezaji mwenzake Jessica Pegula. Gauff na Pegula watakuwa Marekani wa kwanza kucheza fainali za WTA wakiwa mmoja na wawili tangu Serena na Venus Williams waliofanya hivyo mwaka 2009. Na kwa ufupi, tetesi za soka Skola, Chelsea wapo tayari kumruhusu mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye miaka 29 kusalia kwa mkopo katika klabu ya Inter Milan msimu ujao kabla ya kufanya uamuzi wa kumuuza moja kwa moja. Crystal Palace wanafikiria kumnunua mshambuliaji wa Blackburn na Chile mwezi Januari, huyo anaitwa ni Ben Brereton mwenye miaka 23, huku Sevilla wakiongoza Everton, Leeds pamoja na Fulham katika mbio za kumsajili Brereton Diaz mwenye umri wa miaka 23, huyo ambaye pia anawaniwa na Crystal Palace. Na Arsenal wanajaribu kumsajili beki wa kati wa Ufaransa Evan Ndicka mwenye miaka 23 kutoka Eintracht Frankfurt ya Ujerumani. Hii ni hapo mwezi Januari. Sasa
Usianze kwa subiri kwanza. Arsenal wamefunga goli moja. PSV
1-0 au kuna matukio yako mkononi?
si ndio hapo? Mimi ndio nimesha, hapana, mimi nimekuambia 1 kwa nunge, wewe ukaniambia 1-1, nikashangaa bwana.
1-0.
Arsenal 1 PSV 0.
Basi 1-0.
Bwana.
Okay. Sasa weekend inaanza, si ndio? Mambo yanakuwa mengi sana.
Tuanze hapa hapa.
Sasa ukiona unalazimishwa sana kuingia kwenye mchongo fulani, jua wewe ndio mchongo wenyewe.
Una adabu alafu wewe au basi nenda. Matangazo haya msikilizaji ni moja kwa moja ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi ya leo, Uingereza inatarajia kuanza mchakato kumpata waziri mkuu mpya kufikia mwishoni mwa wiki ijayo baada ya waziri mkuu wake Liz Truss kujiuzulu jana Alhamisi. Serikali inayoongozwa na jeshi nchini Chad inasema watu 50 wameuawa na wengine zaidi ya 300 kujeruhiwa katika maandamano ya kudai utawala wa kidemokrasia. Hivi punde tu katika gumzo tunaangazia ni kwa namna gani majeraha yanavyowatatiza baadhi ya wachezaji wakubwa hasa kuelekea michuano ya kombe la dunia. Hii ni BBC.